Tunaacha naye, tunahitaji Roho yake, tunahitaji Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako leo, maana Roho Mtakatifu kaa patakatifu. Sifa Roho Mtakatifu kaa mahali patakatifu, mahali pasiko na dhambi, mahali palipotakaswa kwa damu ya Yesu. Ndipo Roho Mtakatifu tawala, ndipo Roho Mtakatifu fanya makao, ndipo Roho Mtakatifu tamalaki. Tunaacha nawe Roho Mtakatifu, tuna kiu nawe Roho Mtakatifu, maana wewe ndiwe kiongozi wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiwe kiongozi wetu. Pasipo wewe hatuwezi jambo lolote, pasipo wewe hatuwezi. Takatifu ni wewe, takatifu ni wewe, takatifu ni wewe, takatifu ni wewe, takatifu ni wewe. Hey!
Nyumbani mwake asubuhi hii. Amina. Amen. Majina yangu wengi mnanifahamu, naitwa Lucas William Michael Mngelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niko hapa Kisima cha Uzima, tunamtumikia Mungu hapa chini ya mchungaji wetu kiongozi Fatelin Hamaro na mama yetu mchungaji Fausta Hamaro. Amina. Makofi kwa Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Amen. Na leo imempendeza Bwana kwamba asubuhi ya leo nisimame mbele yako kuzungumza na wewe maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni neema tu ya Mungu kuwa mbele yako. Amina. Kama tunavyojua Mungu ana watu wengi wa kuwatumia. Hajawahi kuwa maskini wa watu, ana watu. Amina. Amina. Na si watu tu, ana kawaida ya kutumia hata viumbe vingine. Aliwahi kutumia punda akanena habari, ujumbe aliyoutaka. Baada ya hapo akabaki, akarudi kuwa punda tena, akaendelea kuchapwa mijeledi atembee na abebe mizigo, lakini kuna wakati alitumika kuzungumza. Soma Biblia yako utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapopata nafasi ya kuwa mbele zako, namuomba Mungu nizidi kuwa mnyenyekevu zaidi kwa Mungu na kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Halafu baadaye tutakuwa na mistari mingine, lakini tutaanzia hapo kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kichwa cha ujumbe leo andika, usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Lakini mstari wa pili naomba uzingatie hapo na upigie mistari kwenye Biblia yako, wekea alama. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anaanza kwa kuzungumza habari ya kuitoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Maisha ya wokovu ni maisha ya kujizabihu, ni maisha ya kufanya maamuzi magumu kwamba utakuwa tayari kuishi katika namna ya kujitenga na dunia, na maisha hayo yanakuwa ni dhabihu mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu si vyepesi sana kuamua tu kwamba naacha dunia iende inavyoenda na wewe uchukue mwelekeo wako. Na unapochukua mwelekeo huo unaochukua wa kuokoka ni kujizabihu mbele za Mungu. Na huko kujizabihu, anasema mkitoa miili yenu kuwa dhabihu safi ya kumpendeza Mungu, hiyo ndio inakuwa ibada yenye maana. Ibada sio kukusanyika tu hapa. Ibada ni maisha unayoyaishi yanafanyika ibada yenye maana.
Yale maisha ya kujitenga na dunia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Yale maisha ya kujitenga ndiyo kuokoka na ndiyo dhabihu. Na tafsiri nyepesi ya kuokoka, amina, ni kukubali mwenyewe kwa hiari yako kuishi maisha yasiyo na dhambi, kuachana na uchafu wa kila namna, kwa hiari yako mwenyewe ukaamua kuachana navyo. Hiyo ndio kuokoka, kuacha dhambi, kuacha uharibifu wowote, kuacha ubaya na kushikamana na wema, na kuyaacha mabaya na kushika mema kwa hiari yako mwenyewe. Hapo ndio unaitwa umeokoka. Lakini kitu cha pili anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Ndugu zangu, kuna namna ya dunia, halafu kuna namna yetu sisi tuliokombolewa na Kristo Yesu na kufanyika wanafunzi wa Yesu. Kuna namna ambavyo dunia inaenda na sisi tumeokolewa, na kanisa ni kama bibi harusi wa Kristo, ameshaliposa lipo, lakini ameliacha katikati ya dunia, na kuna watu ambao ni wenyeji duniani, kuna walimwengu ambao hapa ni kwao na wao wana namna yao, na hili kanisa la Kristo lililoachwa duniani lina namna linavyotakiwa lienende. Sasa tunapoendelea kuishi katikati ya ulimwengu na kuchangamana na dunia, kuna namna ambavyo tusipokuwa makini na kujiangalia kama kanisa, tutajikuta kwamba tumeachwa kama bibi harusi wa Kristo, lakini tukageuka na kufanana na dunia. Hata Kristo anapoangalia tena halioni kanisa safi alilolizaa msalabani, anaona limechangamana na dunia na limefanana na dunia. Na ukiangalia haoni kwamba aliyekombolewa ni yupi, ambaye hajaokolewa ni yupi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ndiyo maana Mtume Paulo anawaandikia Warumi, na si Warumi tu, na sisi leo, ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kugeuzwa, mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Kwa nini kugeuzwa na kufanywa upya? Kwa sababu hapo mwanzo, kabla ya kuamua kuokoka, kuna namna ulikuwa umejijengea desturi na namna ya kuishi mwenyewe kabla ya kuchukua desturi ya wokovu. Kuna namna ulikuwa unaenenda na ilikuwa sawa. Kuna namna ambavyo kwenye akili yako na moyo wako ulikuwa umechukua njia ambayo ulikuwa umeichukua. Sasa unapookoka kuna zoezi linaloitwa kugeuka, na hilo ni wewe mwenyewe uamue kugeuka. Amina. Uamue kugeuka. Na unavyogeuka sasa, kugeuzwa huku ni wewe mwenyewe kuamua kwamba sasa nageuka, naachana na dunia moja kwa moja. Lakini tunapokaa duniani tena, kuna namna ambavyo kama haukukaa vizuri, hukumsikiliza Roho Mtakatifu vizuri, ukaanza kukaa duniani na tunachangamana na watu. Nataka mnielewe watu wa Mungu ya kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza kuishi wenyewe. Lazima tunachangamana na dunia. Biashara tunazofanya tunafanya na waliookoka na wasiookoka. Shuleni tunakosoma tunasoma na watu wa ulimwengu. Chochote tunachokifanya kina mwingiliano kati yetu tulioshika tamaduni ya Kristo na wengine ambao wana tamaduni ya ulimwengu huu. Sasa kuna namna ambavyo tusipokuwa makini, kuna uwezekano mkubwa wa kuchangamana na dunia, halafu ikashindikana kujulikana sasa ni nani aliyeokoka. Ukauacha ule mwenendo wa kwanza uliokuwa umeupokea, vile namna ulivyookoka mwanzo, ya ile misimamo uliyokuwa nayo, ukaanza kulegeza, ukaanza kuiga namna ya dunia, ama kwa kuangalia marafiki, kwa kuangalia jamii inayotuzunguka, ikakuasiri namna ya wokovu wako, ukaingia katika wokovu wa kuiga, ukaanza kuiga kimoja baada ya kingine, unafuatisha namna ya dunia. Na ukifuatisha namna ya dunia, nataka nikwambie kinachokuja kutokea, unakuwa wa dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kadri unavyoendelea kufuatisha, ndio maana ni mapema sana unatakiwa ushtuke unapoanza kufuatisha namna ya dunia, uangalie haya mambo ni ya kwangu, yananihusu au hayanihusu. Yasiyokuhusu uyaache, ulimwengu ufanye mambo yake na wewe uchukue msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia inayochangamana. Ukifanya biashara uamue kwamba kwa sababu hakuna namna ambavyo tunaweza kujifungia dunia hapa kanisani tukakaa hapa tukawa tunamsubiri Kristo, haiwezekani. Lazima tuchangamane na dunia kwa ajili ya, lakini kusudi la kuchangamana nao ni ili wao wafuatishe namna yetu. Amina. Wao ndio wafuatishe namna yako wewe.
Sio wewe ufuatishe namna ya dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Na sasa nataka nikuambie, si rahisi sana hilo jambo, si jepesi. Naomba kijana mmoja aje hapa nikuonyeshe mfano mmoja ulivyo. Namna sasa wao, namna mtu wa dunia anavyotakiwa kufuatisha wewe na wewe unavyotakiwa yeye akufuatishe wewe. Geukia huku kwangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko juu, huyu yuko chini. Amina. Nikitaka kumpandisha hapa na yeye anivute kunishusha, nani atafanikiwa rahisi? Ni kazi ipi ni rahisi kati ya mimi kumpandisha huyu au yeye kunishusha mimi? Ipi ngumu? Yaani huyu anatakiwa nishushe mimi chini na mimi nakazana nimpandishe. Nani ana kazi nyepesi? Amina. Kakae na Mungu akubariki. Ndicho kinachotokea mkiambatana watu wawili, wewe umeokoka halafu umeambatana na mtu asiyeokoka, pale kuna mashindano ya falme mbili, ama yeye akuvute kwake au wewe umvute kwako. Lakini yeye yuko chini, ni rahisi sana kukuvuta mara moja tunamfuata, lakini wewe unatakiwa ujikaze sasa kumpandisha, maana yuko chini, umpandishe juu uliko. Haleluya! Sasa ndio maana Paulo anatoa tahadhari kwa Warumi akiwaambia msifuatishe namna ya dunia hii. Amina. Kwa nini? Kwa sababu tunavyoishi dunia na namna inavyoenda, na sisi tumekombolewa, lakini tumeacha ulimwenguni. Na nikwambie, tukijifanya kana kwamba tunaiga namna ya dunia, hakuna namna sisi tutafanikiwa kwa kuiga namna ya dunia. Sisi tutafanikiwa kwa kubaki kwenye namna yetu. Kama ni biashara, ufanye katika namna yako. Uangalie Mungu anasema nini kwa habari ya biashara. Hiyo ndiyo njia uifuate. Lakini ukiangalia huyu anauzaje, mbona anaenda hivi, na kuambia utajikuta umekuwa wa dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uangalie mapenzi ya Mungu ni yepi. Usiangalie huyu anafanya sana, mbona huyu anafungua mpaka Jumapili, ndio maana huenda labda ndio maana amefanikiwa. Na ukimuuliza atakwambia, wewe si unaabudu Bwana, utachelewa sana bwana. Sisi tunauza mpaka Jumapili, ndio maana nakupita. Na wewe unaona aha, nataka nikwambie hapo tayari umeanza kufuatisha namna ya dunia. Kwa nini? Mungu wako wewe anasema nini kwa habari ya kufanya kazi zako wewe na ibada? Anasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa wakati unaposahau hiyo ukafuatisha namna ya dunia, namna ya dunia haisemi hivyo, haisemi tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Namna ya dunia inasema ni kazi, fanya kazi, yaani ili ufanikiwe ni kazi, ili upate pesa ni kazi, ili ufanyeje ni kazi, yaani pambana, fanya kazi, pambana unavyoweza, fanya kazi. Vijana fanyeni kazi, ndiyo sera ya dunia. Lakini sera yako inasemaje? Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na wewe ukiacha namna hiyo ya kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, ukaenda kuiga namna ya dunia ya kutafuta mali kwanza, ndio ufalme wa Mungu ukauweka pembeni, na kuambia huwezi kufanikiwa kwa sababu umeingia kwenye namna ambayo si ya kwako. Namna yako ni ile ile, baki kwenye msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haujaona matokeo, endelea kumuuliza Mungu kwamba nimesimama kwenye kusudi lako, nataka nione matokeo. Nataka nione matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko ukaacha mfumo ambao wewe ndio uliowekewa, ukaingia kwenye namna ukaanza kuiga sasa. Ngoja niende, yani ni sawa na bondia aliyepanda ulingoni kupigana, halafu alivyopigwa ngumi moja, ngumi tunajua zina kanuni zake. Alivyopigwa ngumi moja akaona sasa hapa, akatumia hasira, akaacha mafundisho ya ngumi na kanuni za ngumi, akaamua kupigana sasa bila mpangilio. Nataka nikuambie kitakachomkuta kama si kifo, si ni kitu gani kitampata. Kwa nini? Unaona mabondia hata akipigwa mpaka mwisho bado atabaki kwenye kanuni zile zile. Anapigwa, anadondoka chini, anaenda anajipanga, anaanza. Hawezi kuwa na hasira akapigana bila mpangilio. Anajua atapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi lazima tujielewe ya kwamba sisi tuna namna tunavyotakiwa kuenenda katika nyanja zote za maisha. Kuna namna yetu ya kuenenda na ulimwengu una namna yake. Tafuta namna ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuata namna ambayo Kristo amesema. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye chochote, tafuta namna ya kwako ya watu waliookoka. Ni namna ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sasa kumekuwa na mafundisho potofu Kama Biblia ilivyosema kwamba watu siku za mwisho watayakataa mafundisho yenye uzima, wakijipatia walimu makundi makundi, ili wafundishwe wanachokitaka kukisikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna biashara za kufanya, yaani pesa usipate kwenye sukari, usipate kwenye chochote, ipo kwenye sigara tu ndio kuna utajiri. Nataka nikwambie, ukiingia huko ndio umepotea mazima, hata hiyo faida ya sukari hutaiona, ndio umepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisema ni biashara, ukianza kufuatisha namna ya dunia, hata na magendo utaingizwa, utasema weka na magendo, fanya na hivi, weka na ujanja ujanja wa kila namna. Lakini sisi tuna namna yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tufuatishe namna yetu, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi kubwa iko kwenye kugeuka. Wengi tumeokoka, wengi tumemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wengi sina mashaka na hata mmoja hapa kuhusu kuokoka. Nina uhakika wote mmeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kugeuzwa ndiyo kazi. Wengi ni wabishi kugeuka. Anataka aokoke lakini hayuko tayari kuishi katika namna ya Kikristo. Bado kuna vitu anataka kuambatana navyo. Nataka nikwambie, ukianza kuingia huko utaanza kuuliza maswali mengi. Kwani hiki kina shida? Kwani kufanya hivi nako ni dhambi? Kwani hiki ni dhambi? Nataka nikwambie, lazima utoke kwenye kuuliza hiki ni dhambi. Uangalie kuyafanya mapenzi ya Mungu makamilifu, si dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapookoka kuna level tunafikia, tunaacha kuangalia dhambi, tunaangalia mapenzi ya Mungu. Inaweza isiwe dhambi, lakini si mapenzi ya Mungu, si namna ya watu wa Mungu, si namna ya watu waliookoka. Sisi tuna namna yetu, ndio hiyo tuitafute, na mafanikio yetu yako hapo kwenye kuitafuta namna ya watu waliookoka. Namna yetu ya kuenenda ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukipoteza kanuni ya sisi kuenenda, tunatakiwa tuendeje? Tutaenda kana kwamba hatuelewi, hatuna direction, tunashika hili tunaacha, tunashika hili tunaacha. Hapana, sisi tuna namna yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu liko wazi kutuelekeza sisi namna yetu ni ipi, na ili tufanikiwe, kanuni ni moja, kubaki kwenye namna yetu, tusifuatishe namna ya dunia, tusifuatishe namna ya dunia kwenye engo yoyote ya maisha. Usifuatishe namna ya dunia, tafuta namna yako. Na unapofuatisha namna yako, kuna namna ambavyo utalipa gharama, kwa sababu watu watakuona ya kwamba unavyoenenda wewe ni kama hauko sahihi, kwa sababu ulimwengu unatakiwa uende hivi. Yaani utaonekana huendi na fashion, huendi na dunia inavyoenda. Kuna namna fashion tu itakupita, lakini uking'ang'ania uende na kila fashion, nataka nikuambie hautachukua raundi, utakuwa wa dunia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnafikiri fashion zinatoka mbinguni eh? Fashion zinatokea wapi? Hapa duniani. Na mkuu wa ulimwengu ni nani? Amuongei kwa sauti, mkuu wa ulimwengu huu ni nani? Yesu amemweka wazi kwamba mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Kwa maana hiyo, walimwengu wanafanya ya kwao, na kwenye ya kwao wako makini, wanafanya ya kwao na wanaweza wakafanikiwa. Sio wanaweza, wanafanikiwa kwa sababu wanaenenda katika namna yao. Lakini wewe ukijichanganya kufuatisha formula ambayo si ya kwako, huwezi kufanikiwa, utakuwa umepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hakuna namna ambavyo utaokoka halafu unatamani kila kinachotokea duniani uwe nacho, kila dunia inakoelekea uwe nayo. Na kuambia hautachukua muda mrefu, utabaki tu. Na shetani haogopi kwamba wewe unasali TAG, uko kanisani, atakuwa na kuacha tu. Kama unaenda TAG lakini ameshakupata, unafuatisha namna yake yote, hana shida na wewe, wewe endelea kwenda tu. Wewe nenda tu kanisani. Lakini kama umekubali kuimba pambio analoimbisha na wewe unaitikia, wewe nenda kanisani tu, anakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashughulika na wale ambao wameng'ang'ania namna ya kimungu, wale waliosimama kwenye namna ambayo tumepewa na Kristo, hao ndio wanaoshughulika nao. Lakini wewe ambaye ameshakuimbisha pambio na unaitikia, haikwambia geuka huku unaenda. Dunia sasa hivi jamani inaenda huku, lazima na wewe unageukia huku. Wewe unabaki hivi kwa sababu wewe si mwenyeji hapa, hapa sio kwenu, wewe mpitaji. Sasa shida yako ni kwamba unataka kung'ang'ania na wewe uonekane kama hapa ni kwenu, na hakuna namna ambavyo wewe utakaa hapa duniani uwe comfortable kabisa kuenjoy kila kitu. Hapana, lazima utakuwa na gharama ya kuacha baadhi ya vitu, hata kama vimechukuliwa na wengi, hata kama vimependwa na wengi, lakini wewe si namna yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika vitu ambavyo kanisa limeingiliwa leo ni kufuatisha namna ya dunia. Kufuatisha namna ya dunia. Wewe angalia tu, mambo mengi yanakuwa na shida kwa sababu tunafuatisha dunia, hatufuatishi namna yetu ambayo Kristo ametupa. Ndio maana hatufanikiwi. Ndio maana tuna struggle sana kusogea mbele. Tuna struggle sana kusogea mbele. Hatukufuata namna yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Kristo kwamba msijihangaishie mle nini, mnywe nini. Amina. Lakini angalia leo Wakristo wengi asipokuja hata ibadani atakwambia, yani sijaja ibadani maana sielewi kesho itakuwaje. Yani nilikuwa sina hata mimi nikaona niingie tu kwa sababu sikuelewa kesho itakuwaje. Ndivyo Yesu alivyosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Lakini sasa ukiacha kanuni ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ukaamua utafute kwanza pesa, utafute maisha kwanza, halafu ufalme wa Mungu utafute baadaye, tayari umeshakosea kanuni. Hautakosa vyote. Hautapata ufalme wa Mungu, hautapata na maisha yenyewe. Lakini ukibaki kwenye kanuni ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kutafuta haki ya Mungu kwanza, kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza, halafu mwachie Mungu sehemu yake, kwamba Bwana umesema tutafute ufalme wako kwanza, na mimi nimeutafuta ufalme wako kwanza, na mimi nimekuja ibadani kwanza, na mimi nimefanya ya kwako kwanza, na mimi nimetoa kwenye ununuzi wa kiwanja kwanza, na mimi sehemu yako ya kumi nimekupa kwanza, na mimi nimefanya hiki kwanza. Nataka Mungu ubariki kazi ya mikono yangu. Nataka nikwambie hiyo ndio namna ya kimungu, na hapo utastawi sana. Haleluya. Hapo utastawi. Lakini ukitoka kwenye kanuni hiyo, hakuna namna ambavyo wewe utafanikiwa. Utastruggle sana kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Danieli na Meshach na Abednego, wao ni Waebrania, lakini wakaenda kwenye nchi ya Babeli. Walipofika kule waliwakuta watu wa Babeli wana namna zao za kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati watu wa Babeli wanaamua kwamba mwezi huu sisi hakuna kuabudiwa kingine, tutakuwa tunamwabudu mfalme. Na hiyo proposal inapelekwa serikalini na inapitishwa, watu wanakuwa wanamwabudu mfalme. Lakini Waebrania walijua Mungu wetu sisi si huyu, hii si namna yetu. Namna yetu sisi ni kufungua madirisha mara tatu kuikabili Yerusalemu, kumtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Katikati ya nchi ya Babeli, hawa watu waliofuata kanuni yao, kanuni ya namna yao ya kuenenda, watu wanne walionekana bora kuliko watu wote wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio namna ambavyo wewe unaweza kuwashinda ulimwengu huu wa Kibabeloni huu tulio nao sasa. Utastawi kwa kujua namna yako tu, si vinginevyo. Ukijaribu kuiga namna ya Wababeli wanavyofanya, hauwezi kustawi hata mara moja, kwa sababu wao wako kwenye namna yao, lakini wewe si namna yako. Huwezi kusurvive, huwezi kutoboa hapo. Lazima utafute namna yetu ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna yetu sisi ni ipi? Katika mambo yote kuna namna ya dunia na kuna namna ya kimungu, namna yetu sisi watu wa Mungu. Kwenye tabia, maadili, usemi, imani, malezi, elimu, kazi, biashara, ibada, kwenye mambo hayo yote kuna namna yetu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili usifuatishe namna ya dunia hii, ni lazima kwanza ugeuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubali kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanywa upya nia, nia za ndani. Yaani unaweza kuelekea huku lakini nia yako sio huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama nia yangu mimi ni kwenda Sifa, hata nikiamua kuwazuga naweza nikaamua nikaenda kama naenda kwa Aziziali, lakini nia yangu ndani ninayo, najua naenda wapi. Nikifika mbele napiga kona narudi wapi? Sifa. Amina. Sasa nia ya ndani ndio inatakiwa igeuke. Nia yako, umeokoka ndio, lakini nia yako ni ipi? Umegeuka? Nia zetu zimegeuzwa kumwelekea Kristo, au tumeokoka ili tuonekane machoni pa watu, lakini nia zetu ziko mbali na Mungu? Tunatamani kuenenda na dunia, tunatamani kufanana, tunaona kama kuokoka kuna namna tunapata hasara. Sasa naokoka nusu, halafu nusu nitakuwa naifaidi dunia kiaina. Hauwezi kufanikiwa, ni lazima uamue njia moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni Kristo, usimame kwenye msimamo wa Kristo na kufanya ya Kristo na kuenenda katika namna ya Kristo na kufanya katika namna ya Kristo na kuabudu katika namna ya Kristo na kuvaa katika namna ya Kristo na kutembea katika namna ya Kristo. Haleluya! Hapo ndio kuna mafanikio yako, kuenenda katika namna ya kwetu. Amina. Amina. Kumekuwa na shida leo, yaani hata watu wazima ambao wanategemea watoe busara kwa watu. Kama unataka uamini, angalia usia wa watu kwenye harusi. Ukihudhuria harusi, msikilize, si baba mdogo, si nani anayekuja kutoa usia. Na wengine ni wameokoka, ni watu wa heshima. Anakuja na mshauri binti yake, anamwambia nenda binti yangu, lakini nakupa onyo, usishike simu ya mume wako, usiguse simu ya mume wako, usiguse, ndio itakayovunja ndoa. Ala, yani asiguse simu, wewe unamuhusia. I say, unamwambia asiguse simu, huyu mtu eti ndio itakayookoa ndoa. Simu ina nini? Yaani kama mmeungana kwenye vyote, mmeshirikiana kwenye vyote, lakini simu eti usishike. Halafu anaitoa hiyo usia ni mtu mzima. Sasa ukute na yeye ndio anavyoishi nyumbani. Kwa hiyo anamtahadharisha yani mkwe kwamba na wewe hata mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo, kwa hiyo na wewe, yani mimi simu yangu ina matatizo. Kwa hiyo na wewe utakapofika mkwe wangu uendene katika namna hiyo, kwa sababu najua matatizo nilionayo mimi hata wewe utakuwa nayo. Nakuta ni baba anamwasia binti yake, anamwambia usishike simu yake. Yaani mimi kishafika kwenye kutoshika simu hakuna namna. Kuna ndoa sasa hapo? Kama simu haushiki, ala. Yaani nisiongee sana kwa sababu sio semina ya ndoa, lakini hapo kuna shida. Huwezi kumpa mtu usia asishike simu. Simu ina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi simu yangu na ya mke wangu password ni moja. Muda wowote nachora naingia, na wala sio kwa kuvizia. Tulivyoanza kuingia kwenye ndoa, mke wangu alikuwa anaivizia simu, anaangalia, nikamwambia usivizie. Yaani uangalie hadharani hivi tu, hata nikiingia tu ichukue tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeamua? Kama haujafikia huko basi amua kuwa wa dunia moja kwa moja. Lakini huwezi kuokoka alafu ukasema simu usishike. Yaani nimeokoka lakini simu usishike. Ina nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini duniani wakifanya hivyo waache, ndio namna yao, lakini wewe uliookoka unakuwa mwaminifu katika yote. Unakuwa mwaminifu katika yote. Simu yako inakuwa imeokoka, nyumbani kwako kumeokoka, kila kitu chako kimeokoka. Kuna shida gani kwenye simu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akishaanza hapo ujue hata wokovu haupo. Na hiki mimi wanasema hii imekuja kuua ndoa, lakini nakwambia mimi hii simu ndo zimekuja kunyoosha mambo. Hizi ndo zimekuja kunyoosha. Kwa sababu kama kuna uovu wote unafanyikia huko utaonekana. Hizi zimekuja kunyoosha, hazijaja kuharibu. Kwa sababu kama sio mwaminifu, hii haina kosa. Kwani inaweza kutuma message yenyewe? Inaweza kumpigia mtu yenyewe ukiweka hapa. Ni mpaka uicommand unabonyeza, ina sehemu ya kukatia simu, ina sehemu ya kupiga, ina sehemu ya kumute usipokee, ina sehemu ya kuweka kindege isipatikane, ina namna zote. Wewe ndio unaiseti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika namna yetu. Hata ukipiwa usia huo usije ukaupokea. Ukaenda kwenye ndoa na usia huo, baba alisema nisishike simu. Mwambie hapo hapo. Yaani mimi ningeomba mic, naomba mwasabani MC nipe nafasi niongee kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama siendi kushika simu basi tuishie hapa hapa, haitawezekana. Amina. Na nataka nikuambie sasa, mnafikiri kuna namna ambavyo mtu anaweza asishike simu, yaani miaka 50 asishike hii simu au password asione, labda kuwe kipofu. Lakini kama anaona macho hivi utajifanya haoni, lakini kuna siku anaangalia tu. Ukitoka umelala usiku unaamka ameishika. Na ameshaona vyote analia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tuliookoka hata akisoma vyote viko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote ziko wazi, hata simu zako mwambie pokea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ala, sasa ulalamike, acha ya kwangu hiyo, ya kwangu hiyo. Hiyo ni namna ya dunia, lakini tuliookoka tunaokoka vyote. Haleluya. Haleluya. Hatuna wasiwasi. Hata ukienda kuoga bafuni unaacha tu. Ikiita mwambie pokea tu. Sio unakimbia na mapovu unasema ngoja nikimbilie inaita. Tunaishi katika amani ya Kristo kwa sababu tunaenda katika namna yetu. Ukianza kuchukua namna ya dunia ya kuchanganya mambo, hapo ndio utateseka. Lakini kwa Kristo ni raha Bwana. Unaacha simu popote. Hata ukisahau unamwambia kaa nayo. Ukisahau unaenda na mwenzio unamwambia nimeenda na ya kwako. Baki na hiyo iliyobaki nyumbani. Na watu wote wajibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mimi hata nikiwa kazini simu zinaita, wenzangu wanakimbia, nyingine anaenda kupokelea huku, mwingine ananiambia hii inaita, naambia lete mimi nipokee hapa. Ilete nipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lete nipokee hadharani, hakuna shida.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo namna yetu. Shida ni kwamba tunatoka kwenye namna yetu, tunaenenda kwenye namna ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuenende katika namna yetu. Namna yetu ni ipi tuliokoka? Namna yetu ni ipi tuliokoka? Namna yetu ni ipi tunaoitwa watumishi wa Kristo? Namna yetu ni ipi? Lakini tukiacha namna yetu tukiingia kwenye namna ya dunia, hapo ndio shida inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika biashara zetu tubaki katika namna yetu ya kuweka ibada kwanza. Amina. Mimi mwenzenu siku moja niliumbuka Pasaka hii iliyopita, Ijumaa Kuu. Amina. Mimi nimetangaza nimeokoka, nimewashuhudia watu sawa. Ijumaa Kuu ikafika, hata wale ambao sio Wakristo vizuri, Wakristo wengine wote wamefunga, mimi nimefungua, naendelea kuuza. Nikamwambia mtu habari za Kristo, akaniambia huku bwana, huku Kariakoo sasa hivi Wakristo hawajabaki, tumebaki wengine. Wakristo wote wamefunga. Angalia Mkristo wa kwanza, angalia wewe ni nani sasa unayeniambia? Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo utaendelea kumwambia nini? Utaongea nini tena? Yaani amekumaliza, umeisha. Unabaki tu kumwambia unajua saa nyingine. Sasa hapo nyamaze tu ukiwa na busara. Ukiendelea kujitetea unatafuta kuumbuka zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kanuni yetu inasema kama haki yetu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hatutaingia kamwe kwenye ufalme wa Mungu. Sisi tunatakiwa tuwe bora kuliko watu wanaoenenda katika sheria. Kutokuwa chini ya sheria ambayo Biblia inasema sisi tuko chini ya sheria ya neema. Sheria ya neema maana yake ni kufanya vizuri kuliko sheria ambavyo ingefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishi kama mtu ambaye anaishi duniani, lakini yeye amewekwa na Mungu kama sample ya uchamungu. Kupitia wewe watu waone Ukristo, kupitia wewe watu waone msimamo wa watu waliookoka, kupitia wewe watu waone ya kwamba wokovu duniani inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia wewe watu waone. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wajue kwamba kupitia ndoa yako iwe sample, majirani waone ya kwamba inawezekana kumbe kuishi ndoa isiyo na magomvi, kuishi ndoa isiyo na shida, kuishi ndoa isiyo na mafarakano, kuishi ndoa ambayo haina kugombea simu kama hivi, kuishi ndoa ambayo ni safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwenye ndoa, shida nyingine inapokuja, wanawake kuacha namna yao ambayo Mungu aliwaumbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 na Waefeso 5:22-33. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, Efeso 5:22-23. Hapo inaelekeza namna ya mke wajibu wake kwenye ndoa na mwanaume wajibu wake. Lakini tukiacha namna hiyo, mwanaume akataka kuchukua nafasi ya mwanamke na mwanamke naye akasema hapana, na mimi nachukua nafasi, hapo ndiyo shida inapokuja. Lakini ukibaki kwenye namna yako, haki na kuhakikishia kwamba sasa haki ya Mungu itaonekana kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Naomba tusome Amos sura ya 3 mstari wa 3 ambao anasema, utasoma kwa wakati wako. Amos 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amina. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja, yaani ukaendana na mtu kwenye kila kitu. Hapo ndipo pa kujipimia kwamba umeokoka au bado. Kama ukiendana na mtu ambaye hajaokoka kwenye kila kitu, mnaenda sawa, twende huku, wala hujawahi kukwazana naye kwenye jambo lolote, hujawahi kumpinga kwenye chochote, hadi kila anachokipanga kinaenda sawa na wewe, ujue una shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana? Yaani lao ni moja. Amina. Mpaka watu wa dunia wanajua, wanasema nionyeshe rafiki zako nikuambie tabia zako. Yaani kwa marafiki zako tu nikiwaona najua wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na marafiki waongo, kuna namna na wewe hautakuwa salama, lazima utakuwa mwongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa muongo, marafiki zako wote ni waongo. Halafu nikakuuliza mara mbili ukaniambia huyu ni rafiki yangu kabisa, yaani huyu na mimi acha, na wewe tayari ni muongo tu, hakuna namna. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna namna ambavyo wewe utabaki eti mimi yaani naishi naye hivyo hivyo, mimi nishamzoea. Unazoeaje uongo?
Kwa sababu atakukataje? Unajua, siku ya kwanza ukileta uongo anausikiliza, alafu anakukemea. Mara ya pili, mara ya tatu anasikia mwenyewe anakuambia yule hanifai. Kila ninachomwambia ananipinga, kila ninachomwambia ananipinga. Kwa hiyo anaachana na wewe. Lakini akiwa analeta uongo na wewe unaupokea, akileta uongo na wewe unaupokea, ujue mnaendana. Watu wawili hawawezi kwenda katika njia moja isipokuwa wamepatana. Can two work together except they be agreed? Wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Lao ni moja. Amina. Lao ni moja, ndio wanaenda pamoja. Ambao lao sio moja hawawezi kupatana. Sasa angalia namna yetu ni ipi? Namna yetu sisi, kama namna zenu zinaendana, basi mtaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwenye maisha ya ujana wetu, mimi na ndugu yangu huyu katibu tulikuwa wengi, crew ya watu wengi, lakini nataka nikwambie sasa hivi tumebaki hao wawili na hatujawahi kufukuza mtu hata kwenye ndugu tunavyoenda tu hivi, namna tunavyoendelea, yani kuna namna mwanzo mnafanana kwa sababu kuna vitabia na makosa makosa mnafanana. Kadri tunavyoendelea kuimarika kwenye wokovu, unashangaa mmoja kajiengua, kaondoka, mmoja unashangaa hamuendani, katoka, mpaka tunafika mwisho sasa hivi tuko wawili. Amina. Na hata kama mmoja wetu angekengeuka, nafikiri tungeachana hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hakuna namna tunaweza kushirikiana, lakini kuna mambo mengine tukishaokoka haiwezekani kushirikiana, tutapishana tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna namna tutapishana. Usiniambie mimi eti rafiki yangu unaenda sawa tu. Yaani mimi nikiona rafiki zako najua na wewe ndio rafiki, ndio na wewe ni vile vile tu. Sema sijakuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini sisi tuliokoka tuna namna yetu ya kuenenda, na inapoonekana kila mtu anajua hawa ni watu wa njia hii, hawa ni watu wa njia hii. Amina.
Amen.
Nimalizie kwenye jambo hili lingine, tuangalie namna yetu sasa kwenye kazi na fedha, maana hapo wengi tuna struggle sana kufanikiwa kwenye eneo la fedha. Namna yetu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna yetu ni ipi kwenye eneo hilo? Wengi wamekuwa na shida na kusikiliza dunia inasema nini, lakini lazima sisi tuwe na mtazamo wa kimungu kuhusu fedha, kuhusu namna ya kuweka fedha zetu zikae wapi ili tufanikiwe. Amina. Sikukatazi kuweka akiba benki, kuwa na benki zote, kuwa na akaunti zote uweke akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo faida, hiyo akiba unayoiweka, hakikisha umeweka akiba kwenye kile ambacho Yesu amesema tuweke. Amina. Mathayo 6:20-21. Anasemaje? Jiwekee hazina wapi? Hazina wapi? Sasa hazina unaweza kuweka duniani, unazo. Najua hazina mnazo. Hata kama hatujatajirika kihivyo, lakini hakiba ya kesho huenda unayo na umeiweka mahali kwenye Tigo Pesa, whether ni Airtel, whether ni benki zote. Mungu akubariki sana. Lakini namna yetu lazima akaunti ya mbinguni iwe inasoma chochote, uwe una hakiba huko. Amina. Ili anasema huko kutu hazifiki wala uharibifu haufiki wala hakuna kinachoharibu huko. Na hiyo hakiba ya huko ukifuatisha dunia haiamini katika hicho. Dunia inaamini kwamba ukifanya hivyo unapoteza. Na wengine watakuambia kanisani unaibiwa. Wengine watakuambia unapoteza, lazima hela uiweke uitunze, hela izalishe. Lakini nakwambia kwenye namna yetu sisi, unapoweka mbinguni unaweka na Mungu ana faida unayoiweka, ile akiba unayoiweka itakufaa. Na sio mbinguni utakapoenda, hapa hapa duniani ukiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaweza kukwepa kuenenda katika namna hii kwenye fedha zetu, tunaweza kukwepa kutoa fungu la kumi ukakwepa, wala hakuna shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakwepa, ukisikia mchango unaweza ukakwepa, wala haina shida. Lakini nikuhakikishie kwamba matokeo ya hicho kitu cha matokeo ya ukwepaji hutayakwepa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hutakwepa matokeo, utakwepa kuenenda katika namna yako, lakini matokeo ya kutoenenda katika namna yako utayapata ukiwa hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa nini aliposema Mungu ya kwamba sisi tuliokoka namna yetu ni kwamba tunatoa 10% ya mapato yetu? Nataka nikwambie tunapotoa hiyo 10% hatutoi ili tupate fedha. Hapana, hatutoi ili tupate fedha. Ile moment tunavyopata hela, Wakati unapopata pesa yoyote, Mungu ameshajiwekea ya kwake, inajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikubariki na 1,000 tayari 100 ni ya kwake, sio kwamba ni yako unampa, ni ya kwake, unampa kilicho chake. Wewe ni wajibu wako kuonyesha uaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na fungu la kumi nikwambie ni mtego. Yaani ukitaka uamini ni mtego, pata 1,000,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu tenga 900,000 huku na 100,000 ya fungu la kumi weke pembeni. Halafu usikilize moyo wako unasemaje na macho yanasemaje. Moja kwa moja vitakwambia 100,000 ni kubwa sana mpendwa. Unapoitoa yote hii unafilisika. Hii ungeiongezea huku ingefanya la maana zaidi. Lakini unapoitoa huku unaharibu. Fanya hata 50 basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu alijua, yani alitupa kamtego kadogo 10% tu. Yaani wewe pata nyingi, yani 900,000 yako, lakini 100,000 ya Mungu. Halafu ukiangalia hivi macho yanakudanganya na kuambia hii laki ni kubwa kuliko 900,000. Laki ni kubwa. Yaani unaangalia sasa shida iko wapi? Na kabla ya kuipata uaminifu unao moyoni. Nasema nikiipata hakika nitampa Bwana sehemu ya 10. Nitampatolea Bwana sehemu yake. Ikisha ingia unaitazama na macho yanageuka na shetani anakuhubiria kwamba hii 100,000 mpenda ndio kubwa, lakini 90 hii iliyobaki kama ni 100,000, 10,000 ni kubwa sana. Yaani ukitoa 10,000 ni kubwa sana. Lakini kwenye namna yetu ukifuatisha namna ya dunia ya kutokutoa, wewe unafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao watu wa ulimwengu wenye ulimwengu wao wanaweza wakawa hawatoi fungu la kumi, lakini wana namna yao. Hawezi kukwambia, lakini wana namna yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana namna yao na wanajua wanatoa wapi na wanatoa sana. Amina. Wana namna yao, wasikudanganye kwamba unaibiwa kanisani. Mimi ngoja niibiwe huku nione. Acha mimi kama kuibiwa, acha niibiwe kanisa. Kama Mungu anaibia watu, acha niibiwe na Mungu. Lakini kuliko kuibiwa na watu au kuibiwa na shetani. Kwa nini ukikwepesha? Mungu mwenyewe amesema kwamba atamzuia alaye kupitia fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alaye, nani anayeweza kumzuia alaye hapa miongoni mwenu? Wao anayemjua. Mungu ndiye anayemjua alaye na ndiye anayeweza kumzuia. Amina. Kwa hiyo katika namna yetu hapo kuna umuhimu, kwa sababu Mungu ndiye anayemzuia alaye. Alaye wewe humjui wala huwezi kumzuia, lakini Mungu anamjua alaye. Na alaye anaweza kula chochote, si fedha tu. Unaweza kujifanya umekwepesha, lakini haujakwepa. Alaye atakula afya. Alaye anaweza kula kingine. Alaye atakula kingine. Alaye atakula mtoto, hela itaenda kwa mtoto kwenda kumtibu. Alaye atakula afya. Alaye atakula amani. Unashangaa una kila kitu lakini amani inakosekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye namna yetu, ili tufanikiwe katika eneo la fedha, lazima tuangalie kanuni na Biblia inasema nini kwenye eneo la fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna yetu ni ipi ya kuenenda katika eneo la mali zetu? Namna yetu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namna yetu Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Mkumbuke Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Amina. Mungu unamkumbukaje? Ili ufanikiwe kwenye eneo la fedha, ili uwe tajiri, wewe uliokoka. Achana na wasiokoka, wana namna yao ya kutajirika. Na wala hata wakikwambia, watakwambia, ukiwauliza watakwambia una moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakuuliza una moyo, maana mambo ni magumu ya huko, hakuna wepesi, lakini huko hakufai. Wewe una namna yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna yako ni kumkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Lakini wengi tumeachana na namna hiyo, ndio maana tuna struggle sana kwenye kutafuta fedha, hatufanikiwi na hatuishi kwenye viwango ambavyo Mungu alituwekea tuishi, kwa sababu tumeiacha kanuni. Kanuni ni kumkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Sisi tunatafuta utajiri, halafu Mungu sasa ndio baadaye. Na ukimwacha Mungu hakuna, kwa sababu Mungu sisi anayetupa utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikuambie, pambana unavyoweza, pambana unavyoweza, fanya kazi unavyoweza, lakini kama Mungu ukimwacha au Mungu asipokubali wewe uwe tajiri, haupati. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, sio kwamba wewe hupambani. Nani mzee? Sioni mzembe hapa, wote wapambanaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie.
Lakini kanuni ya dunia watakwambia pambana tu, nakwambia pambana tu utafanikiwa, fanya kazi kwa bidii. Hata ukienda kanisani wengine wanaamini unapoteza muda, lakini wewe unajua namna yako kwamba mimi nguvu ya utajiri wangu, nguvu ya kufanikiwa kwangu iko katika kumtafuta Bwana kwanza. Ndiye anipe nguvu za kupata utajiri, ndiye anipe nguvu za kufanikiwa. Lazima nimtafute yeye kwanza. Dunia itatafuta vingine, lakini wewe namna yako ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoijua namna yako, tuta struggle na kupambana sana, lakini hatufiki kwenye kusudi la Mungu kwa sababu tumeacha namna yetu. Turudi kwenye namna yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwenye namna yetu. Namna yetu ni kama Ayubu 22:21 inavyosema kwamba mjue sana Mungu ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu. Ipo kwenye kumjua Mungu ndio namna yetu sisi ya kufanikiwa, kwenye kumjua Mungu kwa kina. Kila siku tafuta kumjua Mungu. Na Mungu anajulikana vipi? Kupitia neno lake. Mara ngapi unasoma neno la Mungu? Mara ngapi unaomba? Huko ndiko kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ndivyo mema yatakavyokujia. Hiyo ndio namna yetu. Lakini tukiacha hiyo namna, hakuna namna ya sisi kufanikiwa. Tutakuwa tunapata shida na kutamani watu wa dunia. Naamini Biblia inasema kwamba kwenye Luka sura ya 16 mstari wa 8, Yesu anawaambia wale watu kwamba wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe wana hekima kuliko wana wa nuru. Kwa nini? Watu wa ulimwengu wanajua namna yao na hawana mchezo kwenye namna yao. Lakini sisi watu wana wa Mungu tunaiacha namna yetu, tunaacha kile Mungu alichotuelekeza, tunaacha kanuni, halafu tunapambana. Ndio maana tunapata shida kufikia malengo. Nataka nikuambie, inawezekana unabanwa, hata mimi saa nyingine nabanwa kwenye shughuli, tunakosa ibada, lakini si mpango wa Mungu. Lazima tujitafakari kurudi kwenye mpango wa Mungu kwamba siku ya saba ni ya kupumzika, ndio kanuni ya Mungu. Siku ya saba ni siku ya ibada kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapo ndio namna ya kufanikiwa kwetu. Tunaweza ukatoa excuse nyingi ya kwamba siwezi Jumapili na mambo mengi, siwezi na mambo mengi, lakini nikwambie kuna namna utastruggle kufikia kile ambacho Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuitafute namna yetu ni ipi katika eneo lote la maisha. Tafuta namna ya kwetu ni ipi. Namna ya kwetu ni ipi? Namna ya kwetu ni ipi? Namna ya kwetu ni ipi kwenye biashara? Namna ya kwetu ni ipi kwenye eneo la fedha? Namna ya kwetu ni ipi kwenye mwenendo? Namna ya kwetu ni ipi kwenye tabia? Namna ya kwetu ni ipi kwenye mwenendo wa maisha yetu? Namna ya kwetu ni ipi? Namna yetu ni ya kumweka Mungu kwanza, mambo ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia mambo ya Mungu, ukisikia habari ya changizo yoyote, ya ununuzi wa kiwanja, ya kufanya hivi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lazima hilo jambo ulipe kipaumbele kuliko mambo yako mengine. Hapo ndiyo siri ya kufanikiwa kwako. Lakini ukikwepesha, ukiona kwamba niweke ya kwangu halafu ya Mungu niape excuse, kwa sababu Mungu hata hana nafasi ya kukutana na wewe umuelezee kwamba unajua kuna hili na hili, unampa majibu ya moja kwa moja kwamba ameshakubali kufanya la kwako kwanza. Lakini nakwambia Mungu ameweka kanuni za neno lake na ndilo tunaloishi nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanuni nyingine inapomaliza, Mungu amesema sisi tuliokoka hatuishi kwa kazi, hatuishi kwa mishahara, tunaishi kwa kwanza kwa neno la Kristo. Pili, tunaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi kwa imani. Anasema kwenye Waebrania kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani na moyo wake ukisitasita sina furaha naye. Tunaishi kwa imani. Hatuishi kwa hivyo vitu ambavyo tunavitazama kwa macho kwamba bila hiki siwezi kuishi, bila hiki siwezi kuishi. Na kuambia tunaishi kwa imani kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako sasa. Naomba praise team ufike mbele haraka, pate wimbo wa kuabudu, halafu twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu tunataka kurudi kwenye namna yetu. Inawezekana umechangamana na dunia, haukufanya dhambi, lakini umeiacha namna ambayo Mungu alitamani uenende katika hiyo. Umeacha maagizo ya Bwana na kupitia hivyo umepata hasara wewe mwenyewe kwa kutofikia malengo ambayo Mungu alikusudia tuyafikie. Vile ambavyo Mungu alitamani tufike, pale ambapo Mungu alitaka kutupeleka hatujafika kwa sababu tumeacha namna yetu ambayo Mungu ameamuru tuenende katika hiyo. Tumefuatisha namna ya dunia, tumeenda kama watu wa dunia wanavyoenenda, na kuambia rudi kwenye nafasi yako ili uone Kile ambacho Bwana atafanya kwenye maisha yako. Rudi kwenye nafasi ya kimungu, weka mambo ya Mungu mbele, yaweke mambo ya kwanza mahali pake, halafu usubirie Bwana atakachokujibu kwa habari ya mambo yako mwenyewe. Ambayo umeagiza kwenye neno lako. Ukirudi kwenye namna ambayo Mungu anatamani uenende, ndipo utakapouona ushindi wa Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, narudi kwenye namna ambayo ume leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia asubuhi ya leo. Umesema nasi Bwana kwa habari ya kutofuatisha namna ya dunia, nawe Bwana umelifunua kusudi lako, vile ambavyo umetamani tuishi, vile ambavyo umetamani tuchukue uelekeo wa kuenenda kama neno lako linavyosema, ya kuenenda katika kweli ya neno lako. Nasi Bwana tunatamani kurudi kwenye nafasi zetu na kufuatisha namna ambayo umetuelekeza ya kuenenda, namna ya kuenenda kwenye ndoa zetu, namna ya kuenenda kwenye biashara zetu, namna ya kuenenda kwenye huduma zetu, namna ya kuenenda katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wasaidie watoto wako wa kike na wa kiume waliopaza sauti zao mbele zako, wakitamani kurudi kwenye nafasi ya kuishi katika mapenzi yako, kwenye nafasi ya kukuweka wewe Mungu wetu kwenye nafasi ya kwanza, wakuweka kwenye nafasi ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine uwazidishie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nalibariki jina lako Mungu wa mbinguni, maana asubuhi ya leo utakwenda kutengeneza mioyo yetu, utakwenda kugeuza nia zetu, utakwenda kugeuza nia zetu, utakwenda kugeuza nia zetu, tupate kukuelekea Kristo. Nia za watoto wako zikakuelekee Kristo, zikakuelekee Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea heshima na utukufu Mungu wetu, maana unastahili.